Bwana, tarehe 17 mwezi wa 10 2018 ndo siku ambapo Ney wa Mitego aliitwa BASATA, na kama unavyoona hapa mimi nipo BASATA, lakini kikubwa ambacho aliitiwa siku hiyo baada ya kuongea na waandishi wa habari ni kuhusiana na masuala mazima ya utendaji wake kazi. Kama tunavyojua, rapa Ney wa Mitego huwa anatoaga hiti ambazo kidesign kama zinakuwa zinagusa sana serikali na vitu vingine kama hivyo, lakini kikubwa alichokizungumza tarehe 17 mwezi wa 10 ni kuhusiana na utendaji wake kazi, lakini aliambiwa arudi tarehe 23 mwezi wa 10. Leo Global TV tukamwano ngoja tutimbe ili tujue nini ambacho Ney wa Mitego aliitiwa BASATA, na hapa nipo ili kukujuza kile ambacho Ney wa Mitego ameitiwa BASATA. Mimi naitwa Bernard Mpangara, lakini nyuma ya kamera yupo Boy Perfect ambaye anasababisha muonekano huu ambao unauona. Twenzetu ili tukafahamu nini ambacho rapa huyu ameitiwa.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyomuona huyo ni Ney wa Mitego ambaye ametoka BASATA leo ambapo ameitwa.
Kikubwa kilikuwa ni kuhusiana na wimbo Alisema na elimu zingine ambazo nafikiri wasanii wote tunatakiwa kuzijua. Kupitia wimbo Alisema na kuangalia maudhui yake na kuelimishana hapa na pale. Nafikiri hilo ndio lilikuwa kubwa sana.
Sawa, doubt kubwa katika huo wimbo Alisema ilikuwa wapi?
Sitaki kusema saizi kwa sababu wao wanaendelea kulifanyia kazi hilo. Umeelewa? Sitaki kusema doubt ni wapi au kuna tatizo. Hamna tatizo, nadhani ni vitu ambavyo tulikuwa tunajadiliana na kuelimishana, kuwekana sawa hapa sawa hapa sio sawa. Okay, hakukuwa na baya kubwa lolote.
Matokeo ya kikao hicho kwamba Alisema itaendelea kupigwa au?
Sitaki kuwa mwongeaji kwa sababu mpaka haijapigwa marufuku. Ndio maana nimesema nimeitwa. Pia tulikuwa na viongozi wa wasanii Tuma watu wanawajua pia, nafikiri watazungumza, tuko nao kwenye kikao, wao wanaweza kuzungumza zaidi labda kuliko mimi. Mimi sitokuwa muongeaji sana, lakini niseme tu kikao kilikuwa ni kwa ajili ya wimbo Alisema.
Sawa sawa. Kumekuwa na kuitwa sana kwa wasanii BASATA hapa. Sasa hivi tunaona amechaguliwa Mwana FA, lakini kuna Single Mtambalike. Unahisi hii itaondoa matatizo yenu ambayo mlikuwa nayo? Yaani kuitwa itwa.
Sijui, maybe ngoja tuone inaendaje. Ngoja tuone inaendaje. Sitaki kuwa jaji wa watu kadhaa kuteuliwa kwenye kuwekwa kwenye bodi ya BASATA, lakini ngoja tuone itaendaje, but ninachoweza kusema tu mimi sina mengi ya kuongea.
Lakini umekielewa vizuri hicho ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe kuchagua wasanii ambao watawawakilisha.
Tuma wanaweza kuongea.
Tunaiona wapi sasa sanaa yetu?
Nilikuwa na wish siku moja iwe hivyo. Amefanya kitu ambacho labda mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria atokee kiongozi aongeze watu fulani kwenye bodi ya BASATA, kwa sababu labda tunahisi labda kuna mapungufu fulani, ndio maana labda itwa zimekuwa nyingi, but nimeona amefanya kitu kizuri. Hata mimi nimefurahi kuona Rich yupo kwenye bodi ya BASATA, Mwana FA ni watu ambao kwa muda mrefu kwenye sanaa. Ni kitu kizuri.
Sawa. Ulisema baada ya Alisema ikifikisha milioni 1 utatoa ngoma nyingine. Vipi, na maudhui yale yale kama ya Alisema au umebadilika?
Sitaki kuwa mwongeaji tena.
Okay, na kwa kumalizia nikakupa nafasi ya kumchagua mmoja msanii ambaye unatamani aingie katika bodi, utamchagua nani?
Nitamchagua producer P-Funk. Naweza nikasema hivyo.
Nimekwambia urudi tena.
For real, Tuma wapo. Wao wanaweza kuongea zaidi kuliko mimi kwa sababu ni chama cha wasanii.
Na wanajua nini kimezungumzwa, muktasari wake ulikuwa nini, nini kikubwa kilijadiliwa zaidi kwenye wimbo wa Alisema, na tumefikia tamati gani. Kikao chetu kilikuwa ni kwa ajili ya Alisema.
Mimi nikupa pongezi, Alisema inaamsha sana huko.
Nashukuru sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.